OpoaTV, sauti ya wote.
Kifuatacho ni habari za michezo.
Kwa majina anaitwa Asumani Adinani Matias, nimetokea Mwanza ila nipo hapa Kahama kwa shughuli ya kikazi. Ila kipindi cha nyuma nilikuwa nacheza mpira, nimechezea timu ya Ambassador hapa Kahama, nimecheza Mwanza Heroes, nimecheza Gwambi na kipindi bado haijapanda daraja. Mara ya mwisho mimi kuacha kucheza mpira nilikuwa pale Kurugenzi, timu ya Maswa. Tumetoka, kulikuwa na ligi moja tunaenda kucheza pale Nyamagana Mwanza. Tumefika pale, tumecheza kipindi cha kwanza, ndo nilipata itrafu kwenye goti nikawa nimeumia, nikaachana na mambo ya mpira. Kwa sasa hivi nipo naendelea na kazi zangu tu, nipo hapo uwanja wa Taifa kwa pembeni nachomelea na nunua skrepa. Ndo kazi ambayo sasa hivi nipo nayo. Ila masuala ya mpira kwa kweli nahisi nitarudi baadaye, baada ya goti langu kupona, likikaa vizuri mimi nitarudi kwenye mpira. Maana kuna timu moja kulikuwa na ligi ya God FM hapo, kuna watu ambao nilishawahi kucheza nao kipindi cha nyuma. Walivoniona wakaniita, wakaniambia vipi mdogo wangu unaweza kurudi kwenye mpira? Nikaambia ngoja goti lipone nitarudi. Na wao wakawa wamesema haina shida, wakanipa muda. Wao kwa sasa hivi ni timu ya jeshi imerudi da. Kwa hiyo wamenipa muda kama wa miezi miwili hivi. Nikiwa vizuri nitawaambia kutakuwa na trial yao itafanyikia pale Temeke. Nitaenda pale, nitafanya trial, Mungu akijalia naweza nikajiunga na timu, kama uwezo wangu utakubalika kwa kocha nitajiunga na timu.
Na kwa timu unazozipenda kwa hapa Kahama ni timu gani?
Kwa hapa Kahama kuna Mabasi, kuna Ambassador ambao ni timu nilioichezea kipindi cha nyuma. Naipenda japo kuna wachezaji baadhi walioondoka, lakini naipenda.
Kati ya hizo timu mbili ulizozitaja, ni timu gani ambayo unaweza ukaipa kipaumbele?
Kama nikipona nikarudi kwenye ubora wangu wa hapo awali, naweza nikajiunga na Mabasi. Kama kocha atakubali uwezo wangu, atakubali nidhamu ya uchezaji nilionao na evidence, vyote akivikubali mimi naweza nikajiunga pale.
Kwa hiyo toka uumie hujawahi kufanya mazoezi yoyote ya mpira?
Mazoezi nilishafanya lakini sikufanyia eneo hili la Kahama. Kuna kipindi nilirudi nyumbani Mwanza, nilipofika pale nilikuwa nawapasha CCM Kirumba, ndio ndipo kwa napashia na timu ya Mbao ambayo imeshuka daraja. Ndio nilikuwa nafanya mazoezi pale.
Ulipoumia ulipata msaada gani kupitia timu?
Timu yenyewe ilinisapoti kiasi fulani kwa muda nilioumia, walinisapoti, nilipata first aid ya kwanza. Kama mchezaji lazima upate huduma ya kwanza. Nilivyoipata ile huduma, baadaye nikaenda nyumbani, nikaendelea na matibabu. Timu yenyewe ilikuwa ina mchango wake na yenyewe, siwezi nikaisema vibaya.
Sawa. Na unawashauri nini wachezaji ambao wana ndoto kama ulizokuwa nazo au ambazo bado uko nazo?
Wenyewe kikubwa ni kupambana na kufanya mazoezi kwa bidii na kuangalia kocha anataka nini, nidhamu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Usiangalie wachezaji wengi waliotoboa. Mfano kama mimi naweza nikakutolea mfano wachezaji niliocheza nao wakubwa ambao sasa hivi nimecheza mfano na mchezaji anaitwa Ikobela, sasa hivi yupo Mbeya City. Nimecheza na Adam Salamba, sasa hivi yupo Uarabuni. Nimecheza na Yusufu Asmani, sasa hivi yupo Yanga. Kwa hiyo ni wachezaji wakubwa ambao nimecheza nao na mimi nilikuwa na ndoto za kuwa kama zao. Wakati huo wanatoka, tunatoka, tulikuwa tunachezea timu moja ipo Kakola hapo inaitwa Bali. Tulichezea pale, tukaja hapa Kahama kuna mashindano, tukatoka hapo tukapelekwa kipindi stand ndio inaenda kupanda daraja kuingia ligi kuu. Tulienda pale kama trial, tulifanya trial ila wenzangu ndo walipita. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na moyo wa kufikia walipofika wenzangu.
Na
Lakini kutokana na hitilafu zilizotokea na ndondo za hapa na pale, unajua wachezaji kuna muda tunapenda sana ndondo. Kwa hiyo unakuta unaitwa sehemu fulani, njoo kuna hela fulani. Ni lazima utoke uende kaangalie hela iliyopo. Unaenda unacheza, unarudi. Sasa ukishapata majeraha kutoka kule tayari ndoto zako huwa zinaishia hapo. Watani wa jadi kwa kweli mimi ni shabiki wa Yanga. Mimi ni shabiki wa Yanga dam dam.
Matukio mbalimbali, habari za uhakika. Oh. OpoaTV, OpoaTV.